Ninawaomba muwe waangalifu, mjali maisha yenu. Haya maneno mtawaambia wazazi, baba na mama, muwapo barabarani, naomba muwe waangalifu, mjali maisha yenu, mjali na maisha ya wengine muda wote mnapokuwa barabarani. Mkitumia mbinu hii, mtajiweka karibu na wazazi, mtasikilizwa. Lakini pia lisiwe jambo la kuongea mara moja. Elimu haiishi kutolewa mara moja. Rudieni hii mara kwa mara kwa wazazi na kwa walezi wetu, ili kwanza wao wawe salama kwa ajili ya maisha yenu ya sasa na ya baadaye. Hili mlifanye katika maisha yenu yote. Lakini pia nirudi kwenu wenyewe. Mmepewa elimu hii kwa kipindi hicho chote ambacho mmekipata, muitumie kwa manufaa ya taifa. Kesho na nyie mtaingia kwenye rika ya watu wazima. Wengine mtajiajiri kuendesha magari, wengine mtajiajiri kuendesha vyombo vya moto rahisi kama pikipiki na bajaji, lakini wengine mtamiliki magari. Niwasihi na niwakumbushe, mzikumbuke adha mnazozipata sasa mkiwa na umri huu. Hapo baadaye mkatapofikia kuja kuwa watu wazima, muwajali watoto wakatao kuwepo kwa wakati huo. Hatutegemei kuendelea kuwa na watumiaji barabara korofi wanaotegemea kusimamiwa kuanzia asubuhi wanapoingia barabarani mpaka jioni wanaporudi. Tunatarajia nyie mnakwenda kumaliza kizazi hiki kilichopo sasa, mtakuwa na kizazi kinachojitegemea, kinachojisimamia hapo baadaye. Haya maneno ni maneno muhimu sana kwenu, lakini pia msisahau ujumbe kwa wazazi na walezi wetu. Wao sasa ndio watumiaji wakubwa wa barabara, na wao sasa ndio wanaotuhatarishia maisha wanafunzi kila kukicha.
Elimu katika mkoa wetu wa Geita, lakini pia naombeni kwa mwaka kesho karibuni zaidi, ili muongeze idadi ya shule ambazo zitasaidia zaidi kutoa elimu katika usalama wa barabara. Maanake tunapoangalia usalama wa barabarani pamoja na mmekwenda katika kufanya katika practical, tunafundisha hao watoto. Leo tunawaita watoto, lakini wanatoka kwenye familia zetu, lakini ndo wanaopanda usafiri wa magari, ndo wanaopanda pikipiki, ndo wanaokaa na wazazi au madereva wanaotuendesha. Maana yake watakuwa mabalozi wazuri zaidi katika kufikisha ujumbe wetu, lakini pia na wao wanakuwa kesho, kama mlivyosema watangulizi, watakuwa madereva, watakuwa viongozi, watakuwa wanaziona alama mbalimbali na kuambia madereva nini wakifanya. Maana yake tunawashukuru sana katika sehemu hizo.
Ya kampuni ya Puma Energy, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuhudhuria kwenu katika tukio hili muhimu la utoaji wa zawadi kwa watoto wetu ambao wameshiriki katika kufanya vizuri katika shindano la uchoraji na picha zinazohamasisha usalama barabarani. Shukrani nyingi na za dhati kabisa ziwaendee walimu na wanafunzi wote waliohudhuria sherehe hii fupi. Swala la usalama barabarani ni kipaumbele chetu sisi kama kampuni ya Puma kwa jamii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunatoa kipaumbele kwa sababu tunatambua watoto wetu mara zote wanatoka nyumbani, wanapita kwenye barabara ambazo zimejaa magari ambayo inakuwa ni hatari kwa ajili ya usalama wao. Tunatumaini kuwa mafunzo ya usalama barabarani ambayo yametolewa na partner wetu Amendi kwa watoto wadogo hawa yatasaidia kupunguza ajali na kusaidia kuandaa jamii ya watu wanaotambua wajibu na haki zao juu ya usalama barabarani. Sisi kama Puma Energy tunaongeza wigo na kutoa mafunzo haya mwaka hadi mwaka ili kunusuru vizazi hiki lakini pia kizazi kijacho.
Kwa majina naitwa Paulo Haruna. Mimi ni mshindi katika funzo la usalama barabarani. Kwa mafunzo niliyopata katika usalama barabarani, nimejua ya kuwa kutembea upande wa kushoto sio vizuri, kwa maana unapotembea upande wa kushoto kuna magari yanayotoka nyuma yako huwezi kuyaona, lakini unapotembea upande wa kulia utakuwa salama zaidi, kwa maana kila kitu utachokiona kilicho mbele yako utakiona na utaweza jinsi ya kukikwepa. Kwa mimi faida niliyoipata katika mafunzo ya usalama barabarani ni faida ya kuwa Inaepusha vifo na pia ajali hata na kusababisha vilema wa kudumu.
Ni jambo zuri kwa sababu hata mimi nilikuwa naitaka hiyo fursa ila sikuiweza kuipata kwa sababu nilichelewa. Mimi naweza kuambia sehemu nzuri ya kupita ni kulia, ili kunani maisha yako, kuweka vizuri maisha yako.